Zanzibar mmeshuhudia kwenye shirika letu la meli linakwenda kufa. Dada alipewa siku moja akalikimbia wewe. Najua hakuna mtu anataka kuchukua jambo ambalo lina utata. Na hapa shirika letu la Marine Services lina shida. Na shida hizi hazikuanza zamani, hazikuanza leo. Zimeanza zamani. Kuna shida za aina mbili. Shida ya kwanza, usimamizi wa miradi. Shida ya pili ni uongozi, operation. Kwenye usimamizi wa miradi, problems zilizoko Tanzania bara na Zanzibar ziko hizo hizo. Na problems zilizoko Zanzibar na Tanzania bara ziko hizo hizo. Kufeli kwa meli za Tanzania bara sawa sawa na kufeli kwa meli za Zanzibar. Ni watu, aidha watu kwa njia moja au nyingine hawakufanya wajibu wao upasavyo. Zanzibar zipo meli tatu zimenunuliwa, zimelala tu pale. Mimi siongei kama ni waziri, naongea kama mwananchi ambaye ningalitamani tuna invest hela, siku ya siku matokeo yake yanapatikana. Na hapa kuna tatizo. Mmesikia Mheshimiwa Rais amesimama pale juzi. Nyote mmekuwa mashahidi wakati kwenda bandarini. Kuna tatizo la utengaji, kusimamiaji wa meli. Mheshimiwa Rais amekuwa mkali. Mimi kama waziri, kama nilikuwepo ama sikuwepo kwenye sekta, na wajibu wa kusimamia sekta, wala hutosikia kulalamika. Ilipofanyika hiyo sikuwepo, lakini as a waziri na take full responsibility. Ndio maana ya uongozi. Siwezi kusema sio Mbarawa, sio mimi. Hapana. Sasa yale yametokea kwa sababu sisi wenyewe kwa njia moja au nyingine hatuko makini.
Tumeainisha bandari bubu ili tuweze kurasmisha rasmi kwa Tanzania bara, lakini pia kwa Tanzania visiwani. Tunaziangalia zile bandari na tunaangalia namna gani pia tunaweza tukaziendeleza kwa pamoja. Kwa hiyo kuna makubaliano ambayo kutokana na mkutano huu kuna makubaliano ambayo sasa sisi kama taasisi mbili ya TPA na ZPC tunaangalia namna gani tunaweza tukafanya ili kuboresha hii sekta.
Mambo mengi tu ambayo tunajaribu kuyafanya sasa hivi ambayo yataendana na hiyo fikra. Kwanza kuboresha ile nani ya financial discipline pale wapi bandarini, lakini hilo la kwanza. La pili ni kutizama kwamba ile bandari tulokuwa pale ya Malindi haitoshi, haiwezi kukidhi mahitaji ya sasa hivi kwa bandari iliyokuwa imejengwa miaka 100 iliyokuwa imepita. Sasa huu utaratibu wote wa kwenda Mangapwani uko katika kutizama hilo, na yote hayo, hizi bandari zote baina ya bandari ya hizi za Tanzania bara na bandari ya za Tanzania visiwani, zote hizi ni bandari shirikishi, complementary.
Tunapokuwa na reli ambayo ni imara, maana yake tunapunguza gharama. Kwa uwekezaji wa reli kwa sasa hivi, ingawa hatujavuka kwenda Zanzibar, sio tu unahusu Tanzania bara, hata kwa Zanzibar inawahusu. Vitu vinaposhuka chini bei, maana yake na Wazanzibar wataona hicho. Na ndio kile ambacho Mheshimiwa Waziri alikuwa anazungumza hapo. Tunazungumzia kuhusu mizigo inayopita bandarini, kupunguza tozo, lakini vile vile mizigo inayopita bandarini, lakini yale magari yanatoka wapi? Kuchukua mchele. Kwa badala ya magari, maana yake tutakuwa tunachukua kwa treni. Kwa price inaweza kushuka sana. Lakini kama nilivyosema, sisi tuko hapa kwa sababu tuko chini ya uchukuzi.